Kaka, toa maduda yako uweke sinema zetu au uweke tu midoli mimi niangalie.
Sitaki.
Basi sasa nipe mimi remote mimi niweke.
Sikupi.
Remote nao ni kitu cha kumnyima muuni.
Hebu nipe remote hapa niweke taarifa habari, muda ushafika.
I wonder.
Naam, mtazamaji, na katika habari za matukio, kijana mmoja mwenye umri wa miaka 20 afanikiwa kununua nyumba, magari na kuendesha miradi mbalimbali ikiwemo biashara na nyinginezo. Unaona kijana mwenzako anafanikiwa bado kijana mdogo kabisa, wewe umekalisha vibuyu vyako tu hapa nyumbani kila siku.
Eti.
Unajua unaniona kama matako yako.
Aidha pia kijana huyo ambaye hakuenda hata kusoma shule afanikiwa kumjengea mama yake nyumba nzuri tu ya kuishi. Ona, hata hajasoma mwenzako.
Sema si ninyi sasa mlinipeleka shule jamani. Hata kama si hata ungeanza hata kuzitafuta.
Unaona ropoko, nafikiri hata unazo hizo hela.
Wewe unazo.
Kijana huyo atoa ushauri kwa vijana hohehahe waliokaa tu nyumbani bila kufanya kazi yoyote, ambao kazi yao kubwa ni kusumbua wazazi wao na kuiba vitu vidogo vidogo kama vile mazao na kuku. Mwezi uliopita kuku wangu alipotea, kumbe ndio aliyeiba eh? Mama, kwani mwezi uliopita nilikuwepo? Haijalishi, kwanza kuku wangu mwenyewe alikuwa anataga mayai. Na wanaiba pia mayai na kwenda kuyauza ili wapate hela za kubetia na kutumia manamake yao.
Bas, nimekwisha. Kuna nini?
Kijana huyo asema pia kwamba vijana hao wakizidi kukaa nyumbani watazidi kufanya mambo machafu ikiwemo kutia mimba vitoto vidogo vya kike.
Alafu tena mama, kaka anatembeaga na yule Angel, mdogo wake Elisha aliniambia sasa hivi dada yake haoni masiku yake. Si kaka aliyapelekaga wapi masiku ya watu?
Aha. Mauma, nilijua tu tayari ushaniingiza kwenye matatizo ya mtoto wa watu hapa.
Yaani tena mama, msipokuwa makini hata huyo kaka anatuibia hata mafigo yetu aende akayauze.
Wewe na wewe mwenyewe tupishe humu ndani.
Haya tu.
Wewe kufikia kesho nisikuone hapa nyumbani, tupishe ukajitegemee sawa?
Basi nipende samtaji mimi niende nikajitegemee.
Mtaji wa nyoko.